Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za Like na kukomenti, usisahau kushare.
Mastaa.
Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante. Karibu katika habari za michezo na burudani kupitia OTV. Mimi naitwa The King Voice kupitia ukurasa wangu wa Instagram. Pia asante kwa kutazama OTV Tanzania. Na sasa nikusogezee taarifa za kimichezo ambako tuna taarifa kubwa kutoka kule Argentina, ambako taarifa hii inahusu ugonjwa wa corona, ambako Maradona ameweza kutoa ushauri huu kwa wachezaji wanaocheza soka. Ni kwamba gwiji wa soka wa Argentina Diego Maradona amefunguka na kutoa mawazo kwa mastaa wa soka kuwa huu ndio wakati sahihi katika maisha yao kutoa sehemu ya utajiri wao kusaidia kupambana na virusi vya corona. Maradona akafika mbali zaidi kwa kusema kuwa baadhi ya wachezaji hawastahili hata kulipwa mshahara wakati huu wa janga la corona, lakini pia wamevikosoa baadhi ya vilabu vinavyowachukulia wachezaji wao kama watumwa. Nikimnukuu hapa, kuna baadhi ya wachezaji ambao hata hawastahili kulipwa wakati huu wa corona. Hiyo ni kweli na wote tunajua hilo, lakini kuna wachezaji pia ambao hawawezi kucheza bure hata kwa mwezi mmoja, vilabu vinapaswa kuwalipa. Maradona alisema hivyo. Nikiendelea kumnukuu alisema, lakini kuna baadhi ya klabu ambazo kwa sasa zinafanya ujinga, zinataka kutumia haya majanga corona kama njia ya kutowalipa wachezaji wake. Wanawachukulia wachezaji kama watumwa kwa miaka. Inaonekana kama kuna baadhi ya vilabu siku zote kama kuna gonjwa la mlipuko vile. Maradona alisema hivyo. Na hii ilikuwa ni taarifa kubwa kuhusiana na gwiji wa soka wa Argentina Diego Maradona ambaye aliweza kufunguka kuhusiana na virusi vya corona na kuwashauri mastaa ama wachezaji wa soka duniani kuweza kutumia sehemu ya utajiri walionao katika kupambana na janga hili la dunia, ugonjwa wa corona COVID-19. Kama ambavyo najua sasa hivi dunia na nchi zote duniani zinapambana ili kukabiliana na ugonjwa wa corona. Hizo ndio taarifa kubwa kuhusiana na soka kutoka kwa gwiji wa soka kutoka nchini Argentina. Asante kwa kutazama OTV na nikutakie wakati mwema. Endelea kuwa pamoja nasi ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kusubscribe, like na kushare ili tuwe pamoja zaidi katika taarifa ambazo tunaziweka. Mimi naitwa The King Voice kupitia ukurasa wangu wa Instagram, unaweza pia kunifollow. Asante kwa kuitazama OTV kwa habari na matukio, michezo na burudani, habari za mastaa, habari za Like na kukomenti, usisahau kushare.
Mastaa.
Pia bonyeza alama ya kikengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante.